Na mtazamaji, nao kizaazaa kilishuhudiwa katika lango kuu la hospitali ya rufaa ya Kakamega pale madaktari ambao wanashiriki mgomo walipozuiliwa na askari wa kaunti kuandamana kuelekea katika afisi za gavana Fernandes Barasa kuwasilisha matakwa yao. Madaktari hao walikuwa wamewahutubia wanahabari hospitalini humo na walipotaka kuondoka kuandamana, maskari wa kaunti ya Kakamega walifunga lango hilo na kuwazuia. Madaktari hao wanashinikiza kupandishwa vyeo, kuajiriwa kwa wahudumu zaidi na kutekelezwa kwa mkataba wa makubaliano. Madaktari hao ambao wamekuwa kwenye mgomo wa zaidi ya siku 40 sasa wameapa kuendeleza mgomo huo hadi matakwa yao yatakapotimizwa.
We are going to be on strike until the county government ends their strike, because this issue, if you see the doctors have left their workstations and currently they are on streets, is because the county government abandoned mediation that was through the labor office. They abandoned mediation through the courts of law, and they have also abandoned mediation in the boardrooms.
In fact, if anything, we are even fighting for the rights of the citizens. If you come to hospitals and things are not working, what do you want a doctor to do? What do you want a doctor to do? If equipment is not working, don't expect the doctor to do a miracle. All we are saying is we want things to work in this county so that we can also execute the passions that we went to school to do.
We'll only go back to work when all our three issues in the strike notice are taken care of. We urge the county to step up and be the governance, to offer the governance that is required to its